Vipi?
Salama mwenzangu.
Vipi wewe? Mbona umechelewa shoga?
Yaani wewe acha tu. Yaani nimechelewa, kuna issue hiyo. Si nilipewa ile kazi ya kusaini mitihani ambayo natakiwa niwasilishe Jumatatu.
Ndio.
Kompyuta yangu imekorofisha nyumbani ambayo ndo nilikuwa naifanyia kazi. Yaani hapa saizi nataka nikatafute fundi haraka ambaye atanitengenezea ile kompyuta niimalize ile kazi haraka nisije nikaharibu kibarua.
Kwa fundi unaye?
Fundi sina.
Wewe.
Haki ya Mungu, yaani hapa hivi saizi huyo fundi wa kompyuta sijui nampata wapi.
Wewe umefanyaje?
Sina, mbona mtu yote namjua fundi.
Fundi mbona pale nani unaponishusha gari pale? Ukipinda hivi. Yaani kwako hivi. Alafu hapa unapo nani wanaposhausha magari pale.
Ndio.
Kwa hivi pana fundi mzuri sana wa kompyuta.
Au pale naona kuna mabilika pasi au ndo wapi?
Haswa ni pale pale shoga yangu, pale pana fundi kompyuta mzuri sana. Hata mimi kompyuta yangu ilikuwa mbovu nimepeleka pale pale.
Okay. Tafadhali umenisaidia. Yaani hapa leo nimesha saini hivyo, sidhani kama nitaingia tena darasani. Ngoja niwahi ili niwe si kibarua kaota nyasi.
Yaani
Ndiyo mwenzangu.
wewe wai mwenzangu wewe. Tena wai haraka shoga yangu wewe. Unacheza na kibarua wewe. Kitaota nyasi.
Halo Chude, hiyo mashine mwenyewe kasema saa 7 saa 7 anakuja. Jana umemwekea miadi lakini mwisho wa siku ndo hivyo.
Ah, mwanangu hata sasa haifiki hata hela tu. Ah, mwanangu ile mashine kali kishenzi ile.
Nikupiga Alafu tengeze mashine. Alafu sikiliza, haya mavumbi haya yatoe. Ushafahamu, unamsafishia humo, unatafuta brush unasafisha safisha fresh, alafu baadaye unamfungia.
Hiyo tutaweka kila kitu, hela tu.
Mashine yake ipo fresh mbona? Mashine yake ipo fresh.
Nimalizia hapa, lakini wewe ndo nitapatana naye.
Ah, wewe tu tena. Lakini ndio hivyo bosi wako ndio hivyo magumashi.
Habari yako?
Nzuri chichei.
Cheche za kazi?
Njema.
Nimesikia hapa umetengeneza kompyuta.
Hapa tunatengeza kompyuta, tunatengeza majagi, tunatengeza pasi.
Aha. Sasa mimi nilikuwa na kompyuta yangu. Lakini hapa sijaja nayo, iko nyumbani. Kwa hiyo nikasema nije niwaone, labda sijui kama huwa mnaweza mkatoka nje ya ofisi kwenda nyumbani kwa mtu.
Nyumbani kwako mbali?
No, sio mbali sana, kwa sababu nina usafiri. Yaani kama nikikuchukua ina maana nitakurudisha.
Ah, okay. Subiri basi nikachukue vifaa dukani.
Sawa basi nitashukuru. Feel free, eh?
Ah, asante.
Anko, twende chumbani kwangu.
Chumbani?
Mara moja.
Ndani?
Yeah.
Kwani kompyuta yako design gani? Laptop ama desktop?
Ni desktop.
Desktop.
Yeah. Karibu.
Hii kompyuta ambayo nimekwambia ndio hii hapa. Na tatizo lake inazima inawaka, inazima inawaka.
Kwa ama tatizo yameanza tangu lini?
Kama siku ya tatu leo.
Mara siku tatu. Okay, basi tunashughulikia.
Okay, basi mimi ngoja nijimwagie maji kidogo kwa sababu si unajua nimetoka kazini.
Okay.
Unaitwa nani?
Naitwa
Heri. Una jina zuri.
Asante.
Wewe ni mwenyeji wa wapi Heri?
Mimi mtu Makunduchi, lakini ndilo nimezaliwa hapa hapa kijijini.
Wala. Alright. Ila ongea yako pia yani haionyeshi kama wewe ni mtu wa Makunduchi. Mtoto wangapi wewe kwenu? Wewe ni wangapi kwenu?
Mtoto wa pili.
Okay. You are so handsome. Niambie umegundua kuna tatizo gani?
Tie. Alafu baadaye tuangalie nitakueleza. Umeona? Sasa hapa hii ramu yako hii kwa imeungua, ushanifahamu? Yaani ramu ya humo imeungua. Ukishatia ramu nyingine tu kwa fresh.
Hiyo lamu ni bei gani?
Kusema kweli kuna ramu tofauti tofauti. Kuna ramu ya shilingi 20,000.
Sasa tuangaliane tukiongea jamani. Mbona unaangalia pembeni? Ehe, kwamba ehe, niambie.
Kuna ramu ya shilingi 20,000. Kuna ramu ya shilingi 30,000, 35,000 mpaka 40,000, kwa inategemea na ramu na ukubwa wa ramu.
Okay. Saa yako nzuri.
Asante. Lakini kuna hapa inafaa sana ramu 30,000.
30,000.
30,000 ndio inafaa na kwa fresh. Ukatia tunakuwa haitokezei kesi kama ile iliyojitokeza mwanzo. Umeona?
Na ufundi wako?
Fundi mmoja utanigaia tu.
Ngapi?
Yoyote tu. Tukaja leo utanipa tu.
Sasa zungumza.
Kweli serious, utanigaia yoyote tu.
Inshallah wewe.
Asante.
Okay. Basi haina shida. Mbona unakuwa mwoga?
Sasa acha basi nikachukua hiyo ramu.
Haina neno. Mbona una haraka? Subiri.
Hamna, kwa sababu ndo nataka nifanye kazi alafu baadaye mimi nitaka niwahi mishemishe zangu, si unajua?
Najua hata usiwe na hofu. Hata hela yako ya leo siku nzima nitakulipa.
Hamna tatizo. Hamna tatizo, lakini acha basi nikachukue ramu.
Sawa, haina shida. Una haraka.
Na wahi tu nipate kununua.
Begi lako mbona umeacha? Weka vizuri hii begi yako.
Naenda kuchukua nikatia tu hapo fresh.
Sasa subiri kwanza. Pesa unayo ya alama?
Nitaenda kuchukua alafu baadaye nitaileta utakuja. Sawa,
Sikiliza, mbona unakuwa na papara kijana? Hebu kaa hapo. Have a seat please.
lakini nachelewa.
Haina shida. Subiri, hebu kaa kidogo alafu unaondoka. Sikiliza, tulia. Heri wewe muoga unaonekana eh? Hebu wewe unavyokudunda. Sina wasiwasi, unasikia? Lakini nini heri? Wewe hutaki raha wewe.
Dada.
Hivi wewe unapogonga unaona uitikiwi, huwezi kuacha. Na ni kisa gani sasa cha kuja kunigongea alfajiri alfajiri, dada dada unanigongea, unataka nini? Wewe sina kuuliza unataka nini?
Nilikuja kukuaga nataka kutoka, nilikuwa nahitaji nauli.
Ina maana shilingi 1000 nakushinda? Nakuuliza shilingi 1000 nakushinda nauli wewe kila siku unakaza kuniomba mimi pesa. Kwa kila siku mimi natoa pesa nauli kwa ajili ya kukupa wewe, si ndio? Sasa ni hivi. Mwanzo na mwisho leo kuja kunigongea alfajiri alfajiri kuja kuniomba hela za nauli. Ina maana shilingi 1000 inakushinda wewe? Nakuuliza shilingi 1000 inakushinda? Tazame sura yake hivi. Shika. Alafu sikiliza. Unapotoka hivi hapo barabarani kuna ile maduka duka hapo. Kuna mkaka anaitwa Heri hapo. Uulizie katika yale manani ya kompyuta. Mwambie kuna kaka anaitwa Heri anatengeneza kompyuta. Ukimuona mwambie dada anakuita nyumbani, kompyuta yake imeharibika, umenielewa? Alafu leo hiyo mwanzo na mwisho kuja kunigongea gongea kijinga jinga asubuhi asubuhi nimepumzika. Umenisikia?
Ndio dada.
Haya, salamu zao.
Ah, mwanangu mbona ile ndo aliingia bosi?
Kiangalia CD vipi kwa fresh?
Ah, leo kijana umenichekesha kishenzi wewe.
Kweli.
Ah.
Kweli. Kweli.
Mwanangu ile jamaa tuli biashara ile.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Salamu mrembo, jambo.
Sijajua hilo. Heri ndio ipi?
Kwani vipi, kuna kitu gani?
Hilo nililouliza.
Basi hayupo.
Sasa basi kama ipo kwa heri.
Akija.
Haiwahusu.
Wedade. Wedade.
Unasemaje?
Samahani kidogo. Kuna tatizo gani kwani mimi hapa ndo hela?
Sasa kilichokufanya ujishaue kitu gani?
Unajua jinsi vile ulivyokuja lazima upate hofu.
Sasa baada ya kwani umeua?
Hapana, sijaua.
Sawa basi dada anakuita.
Sasa subiri basi, dadako yupi?
Huyu kuja jana.
Ila.
Wewe dada, mimi natoka.
Dada. Nilikuwa nakoka nami nataka kutoka niende kule nilipa majani.
Yaani mimi natoka na wewe unataka kutoka. Hapa nyumbani abaki nani? Wewe sinaongea na wewe, hapa nyumbani abaki nani? Sasa ni hivi, kwanza nauli sina. Kwa hiyo
Dada.
nini uongee ukamaliza wewe? Ana ndio unasemaje?
Vipi kuhusu mshahara dada?
Unasemaje? Unasema?
Mshahara tokea kaka kaondoka wewe kunilipa mshahara hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kaka yako ndo alikuwa mwema sana kwako? Sasa ni hivi, mimi hela sina ya kukulipa. Msubiri kaka yako alikuwa anakulipa aje akulipe. Nakwambia hivi, mpigie simu kaka yako umwambie kama sijakulipa mshahara. Msubiri huyo kaka yako ambaye ulikuwa unamuona ni mwema kwako aje akupe mshahara. Umenisikia? Unanisikia wewe? Subiri mpaka arudi, sina hela ya kulipa mbwa wewe. Huu naomba mshahara hapa hauli wewe. Huli? Huli nakuuliza uvai? Sina hela. Msubiri mpaka kaka yako arudi ambaye alikuwa anakuonea huruma.
Lakini dada, nyumbani wanahitaji msaada kutoka kwangu mimi. Wanaamini kuliko nafanya kazi na kulipa mshahara mwisho wa mwezi. Sasa nilikuwa sipeleke kitu tujua kama mimi silipwi.
Ndio nasemaje? Kwa sababu umemtaja kaka yako, msubiri mpaka arudi. Si ndio unamwona mwema sana kwako wewe? Wakati hapa unakaa na mimi kutwa nzima, unashinda na mimi, unaamka na mimi. Sasa hizi badala ya uongee tu straight kwamba dada naomba hela ya mshahara, unaanza kunitajia habari za kaka yako. Kwa hiyo kaka yako ndio mwema sana kwako eh? Eh? Sina hela kulipa, na hela kufanya shughuli zangu zingine na mambo yangu chungu nzima.
Bana vipi? Fresh. Niambie. Poa, kama kawaida. Poa, naondoka kidogo nitarejea baadaye au vipi? Poa. Wewe subiri. Unaenda wapi? Ah, na promise ni dada kanipa. Kwa mchezo wangu umebadilika siku hizi. Vipi? Yaani unajua mimi sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Kwanza boss kubwa siku hizi hapa dukani huyu. Na ukija ukae. Hivi una matatizo gani? Sikiliza. Yaani kutokuja dukani mimi siku mbili tu mshikaji wangu ndo zimekuwa nyingi. Au tuchukana na mshikaji wangu ndo tunatafutiana sababu au vipi? Kwa hiyo wewe siku mbili unaziona ndogo, tatizo lako wewe kwamba ukweli ndo hutaki. Sio tatizo mshikaji wangu. Sasa sababu gani unazokutafutia? Kwa bana, time hizi bana nachelewa. Baadaye. It's up to you.
Kama umechoka.
Yeah, I'm tired.
Haya, karibu.
Asante, nimefurahi paona kwako chumba chako kizuri.
Ete. Asante sana, unajua mimi mwenyewe mzee wa kuchagua nini.
Na ukubali.
Kawaida usijali.
Ndio hamna neno.
Ila joto usiku humu. Ah, tafrani. Joto vibaya. Mara unaiva.
Basi itabidi nikutafutie AC.
Ah, I see. Haina haja si japo feni tu kama ile basi inatosha.
Kwani Hili lina tatizo gani?
Na hili la mteja wangu fulani tu aliniletea kuniambia nimtengezee ndo maana liko hapa.
Sasa haina shida, tutafuta feni hapa. Nzuri zaidi ya hii. Sitakufaa.
Poa, nitakushukuru sana kwa sababu ndio nishachoshwa na joto.
Hata una haja ya kunishukuru, mimi mpenzi wako.
Ndio, hata kama mpenzi wangu wakati umenifanyia shukrani, basi lazima nikushukuru. Sijashamfahamu. Vipi, niambie.
Yaani kuna hali fulani najisikia hivi, sijisikii vizuri.
Nini tena?
Yaani tu najisikia yani kama kuna vitu yani sijielewelewi tu hali yangu navyojisikia. Unajua mtu unaweza kuwa na malaria.
Au unafanya kazi sana yani pumziki?
Wala hamna, basi tu yani kuna hali fulani najisikia kama kichefuchefu, mara saa nyingine nasikia kama sina nguvu hivi.
Umejaribu kumeza dawa labda?
No, wala. Mimi na system nimezoea, yani nikisikia hata na kitu kinaniuma naenda kupima, naambiwa kama na malaria napewa dawa natumia.
Kwa hiyo hujatumia dawa ya aina yote?
Ah, no, siwezi kutumia dawa bila kupima.
Mimi sio ukajisikia tu tumbo, kichwa, nachukua Panadol na meza kama kawaida na mambo fresh. Sure.
Hiyo tabia ife mwanzo mwisho leo. Sasa hivi ukiuma niambie mimi nikupeleke hospitali.
Sasa kila kitu nikwambie wewe tena mpaka hospitali.
Niambie kwa sababu si vizuri kunywa dawa bila kujijua unaumwa nini. Sio vizuri. Mbaya.
Poa. Nitakwambia basi. So, kwa hiyo
Ndio mpaka tuende hospitali.
hamna tatizo. Wacha nijiandae basi. Nivae shati. Simu pia natosha kuacha. Eh bana, hizi ndo anga zetu bana za kilokali.
One day yes.
Ete. Mimi naamini wakati nipo na wewe kila kitu kitakuwa sawa.
Niguse basi. Niguse.
Nikushoni? Ete.
Sana.
Vipi, umezika? Subiri nichukue viatu.
Bye.
So,
Let's go.
Sema nini kidogo jamani? Antirai. Kikweli ulikuwa usahihi na kile ambacho unakiwaza. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba ni kweli una ujauzito. Na tena ni wiki 2 sasa.
Eh?
Yeah, na ni wiki 2 sasa. Antirai. Kwani huyo kuja naye si ndo baba watoto?
ndio mimi.
Okay, anyway, ningekushauri uwe unatembelea kliniki mara kwa mara ili uweze kujua ujauzito unaendelea vipi. Na hichi hapa ni cheti chako, ungeweza kwenda.
Dr. Sana.
Okay, poa. Karibuni tena.
Bye. Unajua raha ya hospitali kuna kitendo umenifanyia sijakipenda kabisa.
Yaani sikiliza Heri, unajua sasa hivi I'm out of mood kiukweli. Kwa mimi ninachokuomba, hata mimi mwenyewe siko sawa. Sorry for that, kwa sababu mimi siko tayari ujue kuzaa sasa hivi ndio maana. Yaani nilichanganyikiwa sana niliposikia ile majibu pale vile.
Ndio. Hata kama yani hivyo ulivyofanya utafikiri kama mimi ndo nilokushauri twende kule.
Haina tatizo, nilikuomba unipeleke ndio sawa. Lakini nimekuta majibu tofauti ambayo mimi sikuyatarajia, umenielewa?
Lakini mwisho wa siku umenisahau.
Bwana, forget about that man. Tuongee mambo mengine.
Sawa, na sina tatizo kwako, si unajua.
Mimi sitaki kuzaa sasa hivi unajua.
Kwa nataka kuniambia uko tayari kuzaa na mimi.
No, sio siko tayari kuzaa na wewe baby, sikiza. Sisi hatujapanga mimi na wewe kuzaa sasa hivi. Unajua watu wanapokuwa wapenzi wanatakiwa wapange kila maisha yao wanataka kuishi. Chochote kitu unachotaka kukifanya mtu na mpenzi wake inabidi mkubaliane.
Lakini sisi tumekubaliana.
Ah, hatujakubaliana kuzaa.
Kila kufanya nini?
Nafikiria nataka ni flash tu mimi. Ni kwa sababu sasa hivi siko tayari kuzaa mpaka tutakapokuwa tumejipanga mimi naye kwamba tuko tayari ndio tutazaa. Umenielewa vizuri kwa sababu kuna malengo ambayo tumepanga mimi na wewe, nataka nikufanyie baadhi ya vitu vingine na nini.
Nakufahamu.
Sasa mambo yote yatasimama. Umeelewa? Kwa mimi hapa nilichokuwa nafikiria, yani mimba bora niitoe tu.
Unajua mimi sio kama staki, sijui umenifahamu. Lakini unajua kuna baadhi ya mazingira mwenyewe kujitengezea utajaribia. Kwa sababu hicho kitendo ambacho unataka kukifanya sio kizuri. Sijui umenifahamu. Kuna watu kibao wamekufa kupitia hicho kitendo ambacho unataka kufanya. Kwa sababu
Usijali mpenzi wangu, mimi nitaenda, kuna madaktari bingwa hapo. Watanisaidia, nitawaambia mimi najisikia tumbo linaniuma.
kwa maana nataka kuniambia kwamba unaweza ukatoa mimba alafu baadaye ukawa fresh.
Yaani mimi hapa si kwamba naenda kuitoa, yaani nitaongea na madaktari kwamba mimi niwaambie nina kitu kinaniuma. Kwa hiyo wanifanye kama wananisafisha tu yani tumbo vile. Kwa sababu mimba yenyewe ndio kwanza hata mwezi mmoja haijatimiza. Si nimeambiwa ina wiki 3. Kwa hiyo haijatimiza hata mwezi, na maana bado haijawa kiumbe, bado ni damu tu.
Kwa unahisi itakuwa ina matatizo yote.
Everything will be alright, don't worry. Ukishakuwa na hela unafikiri kuna tatizo?
Sawa. Kwa vile mwenyewe umekubali na umeridhika, basi mimi sina budi kukubaliana na wewe.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru kama umeafiki hilo.
Lazima ufuate wewe kule ulipo. Si unajua? Alafu nitakwambia kitu kimoja. Nakuomba. Kwanza nikutaarifu, alafu baadaye hicho kitu nataka nikuombe. Kesho nategemea kwenda kwa mama. Kwa sababu jana alinipigia simu kwamba anaumwa. Sasa kuna baadhi ya hela nazihitaji kutoka kwako kwa sababu nikafika kule masuala ya dawa, sabuni na mahitaji mengine nimpatie. Kama utajali lakini.
Haina shida mpenzi wangu, wala hata usijali.
Eti.
Nitakusaidia pesa kiasi, haina neno. Kwa sababu mzazi wako ni mzazi wangu mie.
Sawa.
Akishukuru yeye, sisi sote tunapata baraka, tunafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo haina shida, kesho nitakupatia hiyo pesa.
Sawa, nitakushukuru sana ukifanya hivyo.
Hata usijali. Ila mimi naomba niondoke heri kwa sababu siko sawa.
Na
Ya, siko vizuri yani. Acha niende nikapumzike.
Wacha nikushinikize basi kidogo.
Hello.
Najua utakuwa umelala sasa hivi.
Ndio mume wangu.
Lakini mimi nipo Karume Airport. Ya, najua ni ngumu kuamini lakini ukweli ndio huo. Okay, sasa unakuja kunichukua saa ngapi?
Nitachukua hata nafikiri labda 1 hour labda au saa 1:30 make nioge kwanza. Alafu ndo nianze kuja.
Aya, basi poa.
Sawa mume wangu.
Aya, asante.
Nifanye haraka sana. Unanisikia wewe umelala? Hebu amka. Njoo sasa hivi faster, yani nakuomba. Haya. Dada! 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 Njoo. Naomba niletee maji haraka, maji ya moto. Mume wangu niko njiani ndo nakuja.
Haya basi sawa, haina shida, asante.
Haya. Umechukua hela zangu? Naomba pesa yangu. Naomba hela zangu.
Dada, mimi sijachukua hela zako.
Alichukua nani? Jini amechukua. Na kuuliza zimechukuliwa na jini?
Mimi sijachukua lakini
Wewe ndio umeingia ndani sasa hivi. Mimi nimeingia chooni, nimetoka umeacha simu, umechukua pesa. Nani amechukua?
mimi sijachukua.
Wewe ndio umeingia sasa umeleta maji ndani. Hela nimesema pesa ndani nimeweka na simu.
Mimi sijachukua.
Dada, sitaki mambo. Unajua sipendi masiara, unanijua?
Sijachukua.
Naomba hela zangu.
Mimi sijachukua lakini.
Naomba hela. Dada, mimi naomba.
Siwema, umesema usiku wa tukio, yaani siku ya Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza ambayo ni jana, ulishuhudia tukio la mauaji likitokea ndani ya nyumba ambayo wewe ukifanyia kazi. Hivi labda unaweza kulielezea jeshi la polisi katika tukio hili lilikuwa kwaje?
Nilikuwa chumbani najiandaa kwa ajili ya kulala. Mara dada akaniita nikamwekea maji ya kuoga. Baadaye kidogo nikasikia kelele. Wakati natoka ile kujua kinachoendelea, ndipo nilipomkuta kijana amesimama kando mwa dada aliyekuwa sakafuni. Yule kijana baada ya kuniona alikimbia, kwa sababu nilikuwa nishaanza kupiga kelele.
Ni mara ngapi labda huyu kijana ulishawahi kumuona humu ndani au ndio mara ya kwanza katika tukio?
Nishawahi kumuona yule kijana, inavyosemekana ni fundi.
Inavyosemekana ama ni fundi?
Ni fundi, alishawahi kuja kumtengenezea dada kompyuta yake.
Na je, unapafahamu sehemu anaoishi au hata anapofanyia kazi?
Mimi huwa namuona tu barabarani, ila sina uhakika kama ndo ofisini kwake au la.
Huna uhakika. Vipi, tunaweza kumpata huyo kijana?
Kuhusu kumpata sina uhakika, ila naweza kuwapeleka.
Okay. Sawa.
Mr. Kasim, nafikiria tupo katika hatua nzuri tu mpaka sasa, ila tunachotakiwa kukifanya ni kumfuatilia huyo kijana ili tumtie mikononi, na chochote kitakachojiri basi hatutasita kukujulisha.
Afande, nafahamu ugumu wa kazi mliokuwa nayo, lakini pia natambua changamoto ambazo mnakutana nazo katika kazi. Nazifahamu vizuri. Ninachowaomba mimi muhakikishe, yani mfanye jitihada zenu zote ili muhakikishe kumtia mikononi huyu mtu ambaye amehusika na kifo cha mke wangu. Mke wangu ananiuma, na ananiuma kwa sababu nilikuwa nampenda mpaka napitiliza. Sijui wenzangu, labda pengine mna wake au hamna, lakini kama mtakuwa mna wake basi mtakuwa mnaweza kuthibitisha maumivu gani ambayo mimi niko nayo kwa sasa. Sasa kama kutakuwa kuna tatizo lolote ile la pesa ama kitu kingine chochote, tafadhalini, tafadhalini naombeni mniambie. Tafadhalini jamani. Mke wangu ananiuma sana afande.
Mambo vipi?
Poa.
Sisi ni maafisa polisi kutoka makao makuu. Siwema, bila shaka ndiye kijana mwenyewe.
Hapana afande, ila huyu ni rafiki yake.
Kijana, kuna kijana ambaye unafanya naye kazi hapa, anaitwa Heri. Tutampata wapi?
Hapana afande, hapa siku hizi haji.
Haji. Sikiliza kijana, usitaki kutuongelea uongo. Usidhani watu tu tumekuja, tumekuambia wewe sisi ni maafisa polisi.
Afande, kiukweli kama nilivyowaambia hapa siku hizi haji, muda mrefu tumegombana. Ila nimesikia ameondoka
Amekwenda wapi?
kijijini kwao
Wapi?
Makunduchi.
Makunduchi. Sasa sikiliza, yupo Makunduchi, ila utakaposikia taarifa zake ama kumuona, usisite kutoa taarifa katika kituo cha polisi, sawa?
Jana, na hii ni kwa usalama wako. Fanya kama ulivyoagizwa. Sawa? Habari yako?
Safi. Karibuni.
Asante. Sisi ni maafisa polisi kutoka makao makuu na tumekuja hapa, kuna kijana tunamuulizia anaitwa Heri. Sijui unamfahamu?
Heri.
Yeah.
Simfahamu wa kijana. Ila humu ndani tunaishi wapangaji na vijana tuko wengi sana. Na kuna kijana alikuwa anaishi chumba cha mwanzo hapa. Sidhani kama ni yeye, siku hizi simuoni.
Yes, huyo kijana ukimwona unaweza kumfahamu.
Yeah, unaweza kumfahamu.
Yeah, okay. Huyo unamfahamu kijana?
Yeah, huyo ndo mwenye ambaye anaishi chumba cha mwanzo, lakini sina uhakika na sijui kama anaitwa Heri.
Yeah. Okay. Sasa katika kumbukumbu zako labda unakumbuka humo ndani labda alikuwa anaishi na nani, au labda alikuwa ile kutoka na kuingia, labda alikuwa anakuja na nani na anatoka na nani, unaweza ukakumbuka?
Kuishi anaishi peke yake.
Yeah.
Isipokuwa kuna msichana huwa anakuja na kuondoka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo
Huyo msichana ukimwona unaweza kumfahamu, labda anaweza kutufahamisha kwamba labda yuko vipi?
kwa jina simuelewi, ila ni mwembamba, mrefu, alafu ni mweupe, alafu ni mwenye kujipenda hivi.
Mwembamba, mrefu, mweupe, anatengeneza nywele hivi. Okay, tunashukuru kwa msaada wako, ila atakapokuja usikose kutujulisha, maana kuna zawadi nono tumekuandalia kwa ajili yako. Inspector.
Tunachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano wako na sisi. Endapo utashirikiana na sisi, basi itakuwa rahisi sisi kumpata huyu kijana. Ila kama tulivyokuambia, chukua namba zetu za simu, atakapokuja usisite kutujulisha. Santela 2
Okay.
82 81 58.
Sawa, haina shida.
Okay, tunahitaji ushirikiano wako zaidi.
Karibuni.
Okay.
Usitaki kuniambia hujui kinachoendelea katika nyumba yangu hata siku moja. Usitaki kunifanya mimi nikaamini hivyo hata siku moja.
Kwani kaka mimi sijui
Wewe nimepatia hapa nyumbani kwa mke wangu mimi, wewe hujui kinachoendelea hapa.
mimi sijui
Mke wangu mimba kaipata wapi? Ujauzito kaupata wapi?
kaka mimi sijui kama dada kaka mimi sijui
Nakuvuruga sasa hivi, nakuvuruga hapa Siwema. Nakufanya kama ndizi sasa hivi.
Kaka mimi sijui kweli, mimi sijui chochote kwa Mungu, mimi sijui.
Naomba unisamehe. Lakini naomba uniambie kitu kimoja. Siwema, mimi ni kaka yako. Na wewe nakuchukulia kama mdogo wangu. Mimi nilikuacha hapa kama dhamana licha tu ya msichana wa kazi. Lakini pia nimekuacha hapa kama dhamana katika nyumba yangu. Kwa sababu wewe na mke wangu ndio ambao mlikuwa mnabaki mnaishi hapa. Sasa basi nakuomba uniambie ukweli. Kitu gani kilimkuta mke wangu mpaka akabeba ujauzito? Mimi sikumbuki kuondoka hapa na kumwacha na ujauzito. Siwema, mke wangu mimi nimeondoka hapa hana ujauzito. Sasa unapokaa kunificha, hata kama alikukanya usiniambie chochote kile. Lakini sasa hivi hayupo. Kwa hiyo hata kama unaamua kunificha haitakusaidia chochote Siwema, mdogo wangu.
Kwa kweli kaka, mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea kuhusu dada. Ila nakumbuka siku moja,
Unajua nataka niwahi ili nipate urudi. Kwa sababu kuna kitu nataka nikafanye.
Haina shida. Sio na hofu, utawahi tu.
Asante.
Nikwambie. Hebu basi tulia. Wewe vipi? Unajua ni handsome.
Sawa, asante.
Mimi nakupenda.
Sawa, lakini vipi kuhusu shemeji?
Sikiza nikwambie. Mimi sina mume unavyoniona, hii nyumba yote hapa nakaa niko mwenyewe na usikivu wangu tu. Feel free. Unasikia?
lakini kwa siku ile sikupata kumfahamu mtu mwenyewe. Siku ya pili dada ndo alinituma nikamwite.
Kwa hiyo hii ndio kompyuta ambayo ametengenezewa mke wangu. Eh? Mimba ndio kompyuta alotengenezewa mke wangu. Kipindi chote hicho Siwema, wewe uko wapi? Mbona shida zako nyingine unanipigia simu unanielezea na kutatulia japo niko mbali. Lakini ili kwa nini umeamua kulikalia kimya? Sawa. Mimi nitajua nini nafanya. Na huyu fundi kompyuta huyu nitamtia kwenye mikono yangu.
Inspector Amar. Yes. Mkuu ameniita. Na amenipatia cheti. Cheti ambacho kinaonyesha ni cha ujauzito wa wiki 2. Ujauzito ambao alikuwa nao Raya. Lakini cha ajabu mumeo hayupo takriban mwaka. Ujauzito huu ameupata wapi? Inaonekana wazi kwamba Raya kuna mtu alikuwa na mahusiano naye, na huyu ndiyo alosababisha huu ujauzito, na huyu anajua matatizo yote ambayo yaliotokezea.
Sasa kiukweli mimi huyu mtu simjui, lakini imenijia wazo Inspector. Nahisi kile cheti pale kimeandikwa ni cha hospitali moja ambayo ipo pale kwa Mchina, pale kwa Mchina mwanzo pale. Sasa mimi nahisi tungefika pale tungeweza kupata mwongozo wa hii kesi. Maana pale hospitali wanakuwa na kawaida ya kutunza kumbukumbu zile. Sasa tutakapofika pale tutajua mbichi na mbivu. Mimi nahisi hiyo inaweza kutusaidia.
Safi sana Inspector. Wazo lako zuri. Na hivi ndivyo askari polisi anavyotakiwa awe. Maana kama unavyojua sasa hivi tupo katika kipindi kigumu na hii kesi ni ngumu sana. Hivyo lazima tufanye kama hivyo ulivyotoa wazo lako, tuende pale hospitali tukajua nini ambacho kwamba kinachoendelea pale.
Kweli.
Nafikiri ndipo tukapata mwangaza. Mimi nafikiri kwa sasa tufanye hivyo.
Siwema? Kulikoni, unakwenda wapi? Mbona wasiwasi? Kulikoni?